Onyesha funguo ile kama una geto eh? Ndio nyimbo yako ile. Eh. Kati ile nyimbo natoka bwana. Hiyo. Karibu sana Sholo.
Hebu kabla sijaingia, ulisema wakati natoka hii nyimbo ulikuwa unasema?
Ah, yaani nyimbo zinatoka hii nilikuwa nimekaa na mshikaji kwake.
Ndio.
Sasa sijui kuniambia ondoka akawa anashindwa. Kwa kila jioni lazima akawa anaipiga hii nyimbo. Kama una geto onyesha funguo. Nikaa na mimi mtu mzima, kwa nikaa nimejiongeza huyu ananipelekea ujumbe kwamba sina geto.
Uondoke. Yeah. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi hii kujumuika kwenye wiki ya wananchi na kushirikiana na benki yetu ya CRDB Benki. Kwetu sisi watu wa Singeli ambao tunafanya muziki huu wa Uswahilini, kwetu tunajisikia faraja kwa sababu tunapata hizi fursa, tunaweza kutambulika na kuweza kuonesha kipaji chetu. Kwa hiyo tuna enjoy sana. Kwa hiyo niseme kwangu kwa wananchi, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kwenda kwenye wiki ya wananchi, na kama alivyosema Bwana Ally Kamwe kwamba kuna wasanii wanafanya singeli na kuna wasanii wa kimataifa. Mimi kazi yangu kuiwakilisha taifa na sasa hivi nipo kuiwakilisha wananchi Yanga Afrika. Kwa maana hiyo siku ya wananchi ni burudani tu. Na hii siku ya wananchi kwangu mimi niipeleke moja kwa moja kwa baba yangu ambaye mwaka jana, sasa hivi tunatimiza mwaka wa pili tumemzika. Mimi baba yangu alikuwa ni Yanga Afrika dam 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 dam, na sasa hivi amefariki. Kwa maana hiyo kupata haya mataji na kuendelea kufanya vizuri kwangu, niseme naipeleka moja kwa moja huko alipokuwepo. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa tabasamu kwamba Yanga huku wanafanya vitu ambavyo alikuwa anavipenda siku zote. Kwa hiyo na mimi niwaambie tu wananchi kwamba hiyo siku nimeweza kuona show tofauti tofauti zinafanyika pale na kila mtu anajua show yangu. Kwa maana hiyo atakayekuwepo msanii ambaye siku hiyo yupo kwenye grupu hili la wasanii ajipange, bila hivyo sisi wenyewe tutatiana adabu pale. Yani tunataka kila mtu afanye show kwamba leo ni siku ya wananchi, kila mtu atumbuize kwa furaha na kwa vibe kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nimejipanga na niseme kabisa, we kama una geto mwanangu, onyesha funguo, basi we kimbia, we kimbia bio bio, mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera, ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera, kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. Alo we.
Ngoja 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 ngoja. Hiyo alo we nini hiyo?
Alafu sasa hivi naona tu hata watu wa Bongo Flava wanasikia wengine halo, mwingine wanashindwa kumalizia halo tena. Hiyo ni kama saini tu ambayo kama mwanzo tulianza we kabalia oi baba. Kwa hiyo kila siku tunapozidi kwenda tunafanya vitu vingine tofauti tofauti ili watu wasizidi kutusahau kwenye game.
Makofi mengi kwa Sholo Mwamba bwana. Asante sana Sholo Mwamba. Sholo Mwamba amesema itakuwa mara yake ya kwanza kabisa kupanda kwenye jukwaa la wiki wananchi kutoa burudani, na amededicate siku hiyo maalum kwa baba yake mzazi ambaye alikuwa shabiki mkubwa wa Young Africans ambaye sasa ametangulia mbele za haki. Pole sana Sholo Mwamba, na tunaamini wananchi tutakwenda kupata burudani ya kimataifa kutoka kwako. Alikwambia Sholo, wakati tunatafuta wasanii kwenye upande huu wa Singeli, tulikuwa na karatasi moja ndefu kwelikweli, na tukasema safari hii sasa nyie msibishane mitandaoni, tukutane kwenye jukwaa kubwa, muende mkawaonyeshe Watanzania ubora wenu. Kwa hiyo niwaambie Watanzania na mashabiki wa Young Africans, tunayo orodha ndefu ya wasanii wa Singeli ambao wataperform pale, akiwemo Dulla Makabila, akiwemo mtoto anaitwa Mchina Mweusi, unamfahamu Mchina Mweusi alafu kuna msanii mmoja anaitwa Kidocho MC. Jana nilikuwa naye Kidocho MC, nikamwambia Sholo Mwamba yupo, akasema ehe, nilikuwa namtafuta. Hivyo hivyo akasema nilikuwa namtafuta bro, kwa sababu hii itakuwa kazi yangu hii. Akasema sawa. Kwa hiyo bwana Sholo, wakati umeongea hapa wenzako wamekusikiliza. Umesema unakwenda kuwaburuza, wamekusikia. Uzuri jambo liko live. Kwa hiyo bwana Dula, Mchina na wenzako jiandaeni kuburuzwa kama mtakuwa mmejipanga kwenye wiki ya wananchi. Lakini pia tunaye President wa Manzese Madii. Madii bwana, karibu. Alafu leo uje uzungumze kwa kina.
Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari, wasanii na wana wote ambao wamejumuika na sisi. Bwana, kwanza mimi nashukuru kuzaliwa na kujikuta niko Dar es Salaam Young Africans. Nawaza ni isingekuwa Dar es Salaam Young Africans ningekuwa timu gani? Kwa sababu hakuna timu nyingine ambayo ningeweza kuishabikia hapa nyumbani. So nafurahi pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataburudisha kwenye siku kubwa kabisa ya kitaifa, siku ya Watanzania wote, kwa sababu sidhani kama kutakuwa na sikukuu nyingine kubwa kupita hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa miongoni mwa hao ambao wataburudisha siku hiyo. Sio mara ya kwanza kushiriki, lakini nafikiri hii inaenda kuwa kubwa kabisa, tofauti na zote ambazo nimezishiriki, kwa sababu ya mipango ambao nimeichunguza chunguza kwa Bwana Ally Kamwe na baadhi ya viongozi ambao wamenipa za chini chini. So nafikiri naenda kufanya kitu cha tofauti kabisa ambacho hakijawahi kufanywa kwenye jukwaa la siku ya wananchi. Nafikiri Bwana Ally Kamwe, mimi niko tayari siku hiyo.
Sawa, karibu sana.
Rais wa Manzese Madii. Madii ameanza na washabiki wa Yanga. Na mimi nikwambie Madii, kila Mtanzania anayezaliwa nchi hii ni mwananchi. Ziko sababu tofauti tofauti zinazomfanya mtu huyu kutoka kwenye wananchi, ikiwemo ugumu wa maisha, kukengeuka. Mtu anaamua tukengeuka, ndio kuna watu wao wapo tu bwana, kitu bora Yanga, mtu anakengeuka tu anaenda sehemu nyingine. Kwa ziko sababu nyingi nyingi, lakini mwisho wa siku watu wote hao wanatambua kwamba club ni moja Tanzania na hiyo club ni Young Africans. Kwa Madii, hatuna shaka na performance yako. Tumekuwa na wewe muda wote, umekuwa ukiperform kwenye jukwaa tofauti tofauti ya Young Africans, na safari hii tunajua umetuandalia show kubwa zaidi kwa ajili ya kilele cha wiki ya wananchi. Tunaye pia binafsi wewe utakuwepo Mwanza na wiki ya wananchi pia utakuwepo. Sasa hapa tumkaribishe ndugu yetu Rayvanny ambaye na yeye atakuja kutumbuiza kwenye wiki ya wananchi. Rayvanny mwaka jana alienda mahala akajipa na jina kabisa, lakini mwaka huu Rayvanny amerudi kwenye timu ya moyo wake, amesema hapana, nije niwape raha wananchi. Na Rayvanny mnajua show yake ndogo ni watu 300 kaingia nao, ndogo kabisa, watu 300. Hapo nazungumza magari ya kibinafsi. Sawa, karibu bwana.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa sababu leo wakati nakuja nilipata nafasi ya kuwasiliana na wewe na umenipokea vizuri sana, lakini sikujua kama unakuja kuniua kiasi hiki. But I'm happy, nafurahi sana. Kiukweli niwakaribishe waandishi wa habari, lakini pia na watu wengine ambao wamefika siku ya leo, nikiwa kama balozi wa CRDB Bank, sababu hapa nyumbani kwa wananchi Yanga nawakaribisha kabisa katika benki namba moja Tanzania, CRDB Bank. Lakini pia naongea kama msanii ambaye nitakuwa na perform siku ya tarehe 22, au sio bana? Maana kuna kutumbuiza na kuna kuperform.
Ni vitu viwili tofauti. Mimi sitaenda kutumbuiza, mimi nitaenda kuperform. Kwa nini kuperform? Kwa sababu perform ni neno la Kiingereza ambalo duniani kote wanalielewa. So show nitayoifanya pale, it's a global show ambayo hata ukiwa China unasema okay, huyu jamaa ana perform. So hicho ndio kitu ambacho nitakuwa nakifanya pale, na kiukweli siwezi kuahidi vitu vingi, sababu maneno mengi huleta fitna. Tuombe tu Mungu tufike salama, tufanye miujiza. Yeah.
Unaondoka vipi?
Unataka uendelee na mambo ya jana wewe?
Tupe kidogo, tupe kidogo, tupe kidogo.
Eh?
Tupe kidogo.
Na vingi vya kukupa, sio kidogo. Nimeachwa sitaki tena maswali, eti naenda bichi kula upepo wa bahari, na mwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo aliko wazi mke atokubali. Tukutane.
Rayvanny. Vanny Boy Chui. Bwana lazima mziki usije nikapita na biti hapo. Shuhudia maajabu. Rayvanny bwana pole. Wakati unaongea hapa nimesikia sauti yako kama imekauka hivi. Simemsikia jamani? Chui eh? Jana umetumia nguvu kubwa sana kaka. Je, kuimbia watu ambao wamekaa. Pole sana ndugu yangu, ulikuwa lazima koo ipate shida. Kwa hiyo tukaribishe kwenye kilele cha wiki ya wananchi Rayvanny. Haujawahi kuwa na show ndogo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia show zao nyingi. Mara zote huwa unajiandaa kuua kaka. Huwa haujiandae kuja kuimba imba, unajiandaa kuja kuua. Na hii uwepo wako nikwambie, kwenye orodha ya wasanii ambao tuko nao, baada ya kujua tu Chui yupo, napata wasiwasi kidogo, atakuwaje? Maana mtoto huwa anapania kuua. Kwa hiyo karibu sana kwenye wiki ya wananchi Rayvanny, naamini wananchi watakwenda kupata burudani ya aina yake kutoka kwako. Tunayo orodha pia ndefu ndefu kweli kweli wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa la wananchi, top artist kabisa, wengine tumewatambulisha leo na wengine inshallah kupitia peji za mitandao ya kijamii tutaendelea kutambulisha mmoja mmoja ambao wataperform siku hiyo. Kwa kipekee kabisa niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, sikukuu yetu imefika na tuwe tayari kuja Benjamin Mkapa tarehe 22 kwa ajili ya kupata burudani ya aina yake. Tuna mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi kubwa kabisa ya kirafiki, lakini pia tuna burudani za aina yake kutoka kwa wasanii bora ambao tuko nao barani Afrika wataperform siku hiyo. Niwakaribishe sana kwa kuambia ticket tayari zimeanza kuuzwa, na wote ambao nataka tiketi za Royal, tiketi za VVIP, ukitembelea peji zetu mitandao ya kijamii utaona namba ya simu ambayo bibi wasiliana nayo, ambao utapatiwa sasa maelekezo jinsi ya kupata tiketi yako ya VVIP na tiketi za Royal Package ambazo bei zake nimezitamka hapa. Kufikia hapa niwakaribishe sana kwenye viwanja vya Furahisha siku ya Jumamosi Mwanza, kwenye uzinduzi rasmi wa wiki ya wananchi mwaka 2023.